Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga ameapa kuendelea na kampeni zake dhidi ya Ruto hadi matakwa yake yote yatimizwe. Madai hayo ni pamoja na kupunguzwa kwa gharama ya juu ya maisha, kufungua seva za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka na kusitisha mchakato wa kuwachagua makamishna wapya wa IEBC. Ingawa rais na washirika wake wanaonyesha uso wa kijasiri, maandamano dhidi ya serikali yanazidi kushika kasi kabla ya maandamano makubwa ya Machi 20 katika mji mkuu wa Kenya na makao makuu ya mamlaka Nairobi. Baadhi ya maeneo ambayo yametii wito wa maandamano ni pamoja na ngome ya Raila Odinga, kaunti ya Migori. Usafiri Jumatatu ulikwama huku wafuasi wakimiminika barabarani wakimtaka rais kushughulikia gharama ya juu ya maisha. Wafuasi hao ambao walikuwa wakiimba kauli mbiu za kupinga Ruto waliomba serikali ya Kenya Kwanza kufungua seva hizo na pia kushughulikia suala la ukosefu wa haki katika uchaguzi. Wenye magari walilazimika kutafuta njia mbadala za kuelekea wanakoenda huku waandamanaji hao wakizuia barabara kuu. Maandamano hayo pia yalishuhudiwa katika ngome ya kisiasa ya Rais William Samoei Ruto, kaunti ya Nyandarua. Maandamano hayo yaliongozwa na mwenyekiti wa chama cha Orange Democratic Movement ODM Dickson Manyara. Matukio ya Nyandarua yanafaa kuhangaisha utawala wa Kenya Kwanza, kwani hii ni mojawapo ya kaunti katika eneo la Mlima Kenya lenye kura nyingi zaidi ambazo zilimpigia kura nyingi zaidi Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Seneta na gavana wa Nyandarua walichaguliwa kupitia chama cha Umoja wa Kidemokrasia UDA kinachohusishwa na Rais William Samoei Ruto. Je, unadhani Ruto anafaa kumuita Raila ili wapeane mkono? Kwa taarifa zaidi, ningekuomba ubonyeze kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili kufuatilia mengi yanayojiri sasa hivi, na usisahau kusubscribe kwenye channel hii na kutakia siku njema.